Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, ni kualike moja kwa moja kwamba twende sambamba kunako suala hili zima la kipindi chetu cha habari zenu tunazo.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, na kubwa ni kwenda kutazama na kuendelea tulipoishia katika mwendelezo wa kutazama masalafi uchwara wakituhumiana wao kwa wao kunako maovu yao na wakiwekana wazi katika maovu ambayo wakifanya hawa na mtuhumu huyu hivi na hawa na mtuhumu vile wenzake. Sasa yote kwa yote haya yanazungumzwa na masalafi uchwara wao kwa wao. Kwa hivyo kubwa ni kutazama kwamba kwenye salafi uchwara kuna wizi ambao umefanywa tena kwa mujibu wao wenyewe umefanyika katika kwa bwana mkubwa ambaye yeye ndiyo kinara cha wizi, anavulisha watu nguo hizi, anavalisha nguo zingine.
Yani aliwaambia watu waje na nguo mbili mbili au tatu.
Aliwaambia mbili mbili tatu tatu, kwamba nguo mbili mbili tatu tatu kwa lengo tu la kutaka kwamba ng'ombe mmoja basi atapigwa picha kwa nguo tatu tofauti, huku zingine zinauzwa, maisha yaweze kuendelea. Sasa niko sababu Dr. Saida Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakwenda kumsalimia na kisha baada hapo tutaendelea pale tulipoishia sasa kutazama ye tuhuma ambazo wakiwa wanatuhumiana wao kwa wao masalafi uchwara, ili sasa kwa wewe ambaye si salafi uchwara basi uzinduke, na wewe ambaye ni salafi uchwara unayefatafata ujue wapo katika kutengeneza hela.
Sah.
Hiyo sio dini, ni mpango kwa ajili ya kutengeneza zao hela na mikakati, na wewe hapo ulipo ndiyo mtaji wenyewe.
Mkakati wenyewe. Sah.
Katika vitu ambavyo ukikosa unaweza kutawaliwa, kwanza kabisa ni mtaji ama kipato. Ukiwa hauna mzee, unatawaliwa kuanzia mawazo, matendo na kiakili, kwa sababu hauna kitu. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kutazama wewe namna ulivyotumika kama mtaji, tena kwa kuvalishwa nguo tatu tofauti. Zinduka bwana. Dr. Said la Joseph Al Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, nakuona uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah, tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi mimi ni kualike tu tusichakate muda, tuendelee pale tulipoishia, haswa kutazama tuhuma za salafi uchwara huyu akimtuhumu Barahiani baada ya wizi ambao walikuwa akiufanya. Tuhuma bado zinaendelea kushuka. Sasa twende sambamba tukajue, je, waliendelea kutumia kwa namna gani, ili wewe hapo ulipo akili kumkichwa ukizubaa unaachwa feri. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, tulitazama namna ambavyo kitabu chao hichi cha masalafi uchwara ukikijaribu kuonesha tuhuma baina yao wao kwa wao, lakini kubwa ni maslahi ya fedha.
Yallah. Uchwara yao sah ya fedha.
Sasa imeonekana kwamba kuna ambao wanaokusanya pesa za ndani na kuna ambao wanakusanya pesa zinazotoka nje kwa mujibu wao wao wenyewe.
Naam, nje kwa mujibu wao wenyewe wenyewe, sah.
Sasa je, tuhuma tuliona zimeshuka, lakini tunataka tuendelee kutazama tuhuma wao kwa wao, tuhuma zao zimeweka katika hali namna gani na zimefikia hatua gani hizo tuhuma akiwa katika kutuhumiana.
Zimekwendaje? Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Kwanza niwajulishe tu ndugu zetu ambao wanaotufuatilia ya kwamba haya ambayo tunayoyasema ni tunanukuu kitabu chao wao wenyewe masalafi uchwara.
Uchwara.
Ni hiki hapa kinaitwa Arbauna Yauman fi Tanzania, yani masiku 40 ndani ya nchi ya Tanzania.
Fi Tanzania.
Kitabu hiki kimeandikwa, taalifu ni Abu Muadh Hussein ibn al-Hatibi, na ambaye alioandika kitabu hiki ni Yahya ibn Ali al-Hajuri. Yani mtunzi ni Abu Muadhi Salafi uchwara huyu, lakini kadhalika na mwandishi alioandika kitabu hiki ni Yahya ibn Ali al-Hajuri, pia naye ni salafi uchwara.
Manake ambaye alikihakiki sasa.
Sah. Tayib. Sasa tunaendelea pale ambapo tulipoishia katika darsa letu la Lililopita. Kwa hiyo akija mtu kutukana na kutuhumu, ukiwa we ni mkweli, anza kutuhumu hawa masalafi, kwa sababu sisi tunanukuu tu yaliyosemwa na wao, namna wanavyotuhumiana na namna ambavyo kila mmoja anapojiona yeye yuko sawa na mwenzake anamuona hayupo sawa. Lakini kabla ya kwenda hapo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hebu tusikilize kidogo klipu ya huyu salafi wa Kisuudia.
Ya Allah,
Yeye anasemaje kuhusiana na masalafi? Msikilize mwenyewe.
الفتن والبلايا، نعوذ بالله من هذه الحال. ثم يزعم أنه يدافع عن منهج السلف، والسلف والله منهم براء. قد يكون سلفي العقيدة فعلا على عقيدة صحيحة، لكنه أبعد الناس عن أخلاق السلف وعن منهج السلف وحسن تعاملهم مع عباد الله وإحسان الظن بهم والتماس المعاذير لهم والحذر والورع من تتبع عوراتهم ونشر قالة السوء عنهم وحرصهم على النصح. نعم، العالم مهما بلغ يا أخوة ليس معصوما، لكن ناصحه يا أخي بينك وبينه.
Haya, nafikiri umesikia.
Naam.
Kifupi tu huyu bwana anasema ya kwamba kuna watu unaweza ukawatazama ukaona kwamba wapo katika akida sahihi, lakini kiukweli na uhalisia, yani akida ile ya salafu salihi iko mbali sana na wao, kwa sababu ni watukanaji, wanakejeli watu, wanadhuru watu, wanazungumzia watu vibaya. Basi matendo yao yale ya hovyo hovyo ni mengi sana, ambayo bila shaka salafu salihi hawakuwahi na wala hakuna siku watafanya matendo kama wanavyofanya hao masalafi uchwara. Huyu ni salafi mwenzao pia wa Saudia kayaongea hayo. Kwa hiyo akili kumkichwa. Ukiona watukanaji sana, wanakejeli sana watu, wakazi yao kufatafata, kutafuta tafuta aibu za watu kama alivyosema salafi mwenzao, jua kabisa hawa sio masalafu salihi, bali hawa ni watu wapo katika mpango wa hela. Khalas, habari imekwisha. Sasa walianza kutuhumiana hivi na kwenda katika ukurasa wa 31, kitabu hiki 40 yauman fi Tanzania. Abu Muadhi huyu salafi uchwara anamtuhumu salafi uchwara mwenzake Barahiani. Anasema waqad rabba ashabahu ala adawati salafiyin. Huyu Barahiani aliwalea vijana wake au wale wafuasi wake ala adawati salafiyin, kwa kuwafanyia uadui masalafi uchwara wenzake. Yani ye mwenyewe huyu Barahiani anajiita ye ni salafi na yupo katika manhaji sawa sawa, lakini kadhalika ndo huyu huyu Barahiani kwa mujibu wa salafi uchwara Abu Muadhi anasema aliwalea wafuasi wake katika kuwafanyia uadui masalafi uchwara wenzake katika hali za namna hii. Si maneno yangu wala si maneno ya Sheikh Hussein bin Diwan, ni maneno ya masalafi uchwara wenyewe. Hatuongezi neno sisi, tunasema yale yaliyokuwemo katika kitabu chao. Fa fi madinati Arusha kana ba'du shababi la zalu yahdhuruna lahum. Lakini kadhalika katika mji wa Arusha anasema hawakuwekana baadhi shababi, walikuwepo baadhi ya vijana la zalu yahdhuruna lahum, hawakuacha kuwa wameambatana na wao hao kina Barahiani. Lakini wadhata marratin, na kuna mara kadhaa, dhahabu ila muhadharati lilakhi lfadili Qasim Mafuta, walikwenda katika muhadhara ambao ulikuwa unafanywa na mtu mmoja anaitwa Qasim Mafuta, alladhi sayati dhikruhu, ambayo bila shaka tutaeleza yani mambo yake. Anasema tutaeleza mkasa wake au tutataja hiyo mihadhara ya Qasim Mafuta. Hiki ni kitabu 40 yauman fi Tanzania. Sisi tunapitia ili wewe upate kufahamu yaliyomo katika usalafi uchwara. Kwa hiyo wanatuhumiana wao kwa wao. Abu Muadhi anamtuhumu Barahiani kwamba Barahiani amewalea jamaa zake kwa katika kuwafanyia uadui masalafi uchwara. Hapa masalafi anakusudia ni yeye na genge la Kasim Mafuta, ndio anakusudia hivyo, lakini hawa wote kwa ujumla wao Barahiani ni salafi uchwara, huyu Abu Muadhi na genge lake ni salafi uchwara. Kwa hiyo wote wanatuhumiana, na kama jinsi ambavyo huyu Abu Muadhi alivyotuambia mwanzo katika kitabu hiki ya kwamba ukiona watu wanapasuka pasuka, basi kufarikiana kwao, kuvurugana kwao, kupasuka pasuka vipande vipande ni kwa sababu ya hela tu na tamaa za kidunia. Ndio hivi vitu tunaona Abu Muadhi na genge lake na Barahiani na genge lake wanapasuka pasuka. Kwa mujibu wa Abu Muadhi katika kitabu hiki 40 Yauman fi Tanzania, maana yake wanapasukia nini? Hela. Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu yangu katika hali za namna hiyo. Falamma rajau, pindi ya watu waliokuwa wakienda kusikiliza muhadhara kule kwa Kasim Mafuta, waliporejea tu, qamati dunya wa qa'adat, dunia ilisimama na ikakaa. Dunia ilisimama na ikakaa. Sasa utajiuliza wewe mwenyewe, dunia inayo miguu na inayo makalio ya kukalia, hilo utajua wewe mwenyewe. Hizi sehemu wanatumia majazi, lakini ikifika sehemu kaambiwa jamani, hapa yeye anasema dunia ilisimama na ikakaa. Lakini wakienda sehemu nyingine watakwambia tunathibitisha vile alivyothibitisha. Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia Abu Muadhi hapa anajua dunia ina miguu, ilisimama kwa miguu kabisa kwa sababu inayo, alafu ikakaa kwa makalio kwa sababu inayo. Jamani, tuweni makini na hawa watu. Hawa watu ni watu hatari sana. Ilisimama na ikakaa kwa sababu gani? Wakatabu waraqatan bismi haulai lukhwa, na wakaandika karatasi. Katika hiyo karatasi kuna majina ya hao ndugu zao au ndugu, kwa maana Barahiani na genge lake. Waalaquha fil masjidi, alafu ile karatasi wakaenda kuining'iniza pale msikitini. Yani katika mlango wa msikiti ndio ikaning'inizwa ile karatasi iliyoandikwa na Barahiani na genge lake. Annahum, hiyo karatasi inasema nini? Annahum, ya kwamba wao hao ambao walokwenda kusikiliza muhadhara kwa Kasim Mafuta, mamnuuna min dukhuli hadha almasjidi, kuanzia leo marufuku kuingia katika msikiti huu. Angalia Barahiani anachofanya. Barahiani anaeleza sasa wale ambao waliokwenda kumsikiliza Kasim Mafuta, ambapo huyu Kasim Mafuta ni salafi uchwara, na yeye mwenye Barahiani ni salafi uchwara. Sasa waliokwenda kule kumsikiliza Kasim Mafuta, kwa sababu kuna msuguano baina ya Kasim Mafuta na Barahiani. Sasa Barahiani akapiga mkwala, kaweka pale karatasi akasema hakuna yoyote katika waliokwenda kusikiliza muhadhara wa Kasim Mafuta kuingia katika msikiti huu. Unaona hatari?
Hatari.
Fajaa ahduhum, akaja mmoja katika wale ambao walikwenda kusikiliza muhadhara kule kwa Kasim Mafuta. Wadakhala almasjida liyusallia, akaingia msikitini ili asali. Na yeye alikuwa ni mshari huyu, kwa sababu kaisha ambiwa usiingie, yeye kaingia tena, anasema anaingia kwa ajili ya kufanya nini?
Ya kuswali.
Ya kuswali. Jamani, kwani misikiti mingine hakuna? Faqamu, wakasimama wafuasi wa Barahiani. Faqamu ilaihi, wakasimama wafuasi wa Barahiani, wadharabuhu, wakampiga yule bwana, hata admau rasahu, mpaka wakamtoa damu katika kichwa. Yani wakampuliza, piga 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 piga, wakamtoa damu kichwani. Kwa nini? Kwa sababu tu alikwenda kusikiliza muhadhara wa Kasim Mafuta, ambaye na yeye kashapigwa stop asiingie, yeye akajifanya mswalina sana, kaingia kwenye msikiti alipokatazwa.
yeye
Watu wakasema huyu apigwe, apigwe. Basi akapigwa, akapigwa, akamtoa damu kichwani. Wa usifa ila almustashifa, kisha baada ya hapo akapelekwa hospitali sasa ili asifie pale. Yani haraka haraka akapelekwa hospitalini. Hawa ndio wanaojiita masalafi, wapo katika manhaji iliyo sawa sawa, wanatuhumiana mpaka wanapigana, wanatoana damu. Hii ni hatari ndugu zangu. Haya yote anaripoti nani? Abu Muadhi katika kitabu chake 40 Yauman fi Tanzania. Sikiliza sasa. Waqad qama Barahiani bihamalati tahdhiri min muhadharatina. Hapa sana anatoa maelezo Abu Muadhi. Anasema bila shaka alisimama huyu Barahiani katika kutengeneza tahadhari, akipita na sumu Yani kile kinyangaa cha sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, akitangaza kabisa kispika, min muhadharatina, akiwatahadharisha watu kutokana na muhadhara wetu, mubasharatan, moja kwa moja, an tariqi atba'ihi, kupitia kwa wafuasi wake. Sikiliza vizuri hapa. Fataratan, mara kadhaa, yaqulu, alikuwa anasema Barahiani kuwaambia watu, haulai jau liajli lamali, hawa kina Abu Muadhi hawa yani na genge lake ambao wamekuja kutoka huko Damaji, hawa wamekuja ni wafanyakazi tu, na hicho walichokuja kukifanya hapa ni kwa ajili ya kukagua kazi zao zinakwenda sawa sawa. Maneno ya nani haya? Ya Barahiani. Na maneno haya anayanukuu Abu Muadhi. Barahiani anawaambia watu, msifikiri kuna dini pale, ile ni kazi ya watu zingine.
kama kazi
Kwa hiyo wamekuja kwa lengo la kukagua kazi zao zinakwenda sawa. Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Barahiani yananukuliwa na Abu Muadhi katika kitabu chake 40 yauman fi Tanzania. Ogopa sana hawa watu ndugu zangu, wapo kazini. Barahiani anatuzindua, kumbe wapo kazini hawa watu, hawapo kwenye dini katika utaratibu wa hali ya namna hii. Sio maneno yangu, kitabu hiki hapa, soma ukurasa wa 31 utakuta haya maneno, hatuongeze hata neno moja. Haya, Barahiani anasema, yani Muadhi, Abu Muadhi ananukuu maneno ya Barahiani. Fayaqulu, anasema hivi Barahiani, haulai jau liajili lamali, hawa wamekuja kwa kazi maalumu, hawakuja kwenye dini hawa. Fala tahdhuru lahum, msiende. Anawaambia watu msiende, wale wapo kazini. Naona kazi, mkienda nyinyi mtakuwa mitaji, msiende.
Sasa muharibie kazi.
Eiwa. Unaona, Barahiani anawapiga watu stop wasiende, kwa sababu hawa watu wamekuja kikazi. Na kwa kuwa wapo kazini wanaambia msiende, kwa sababu mkienda nyinyi mtakuwa mitaji ya watu, wataonekana watu wengi, alafu hela zitakwenda kwao.
Sasa
kwa hiyo msiende katika hali za namna hiyo. Haya, watarata yaquluna haulai sufiyatu yusalluna fi masajidi fiha qubur. Na mara nyingine anawaambia pamoja kwamba wapo kazini, lakini masufi hawa. Unaona jinsi mambo yalivyo. Wanasali katika misikiti ambayo ina makaburi. Unaona mambo hayo. Haya, lakini wabihamdillah. Sasa Abu Muadhi anasema na kwa shukurani za Allah subhanahu wa ta'ala, laisa litahdhirihim atharun, haya tahadhari yao haikuwa na athari yoyote. Bal qad tabassara kathiru minan nasi, bali watu wengi waliiona bidawati ahli sunna, dawa ya ahli sunna, waarafu ma alayhi ansaru, waarafu ma alayhi ansara sunna, na wakatambua uozo waliokuwa nao hao wanaojiita maansari sunna. Angalia haya maneno katika hali za namna hii. Yeye anasema baada ya hapo watu walijua uozo na ujinga na uzushi uliokuwa katika hawa ansaru sunna, wama alaihi Barahiani, na uozo na ujinga na upumbavu aliokuwa nao nani? Barahiani. Maneno anasema humu katika 40 yauman fi Tanzania, bal fi madinati Tanga, bali katika mji wa Tanga, allati yaktunuha, ambayo anaishi Barahiani, wallati lahu fiha asharatu masajid, na ambapo Barahiani ana misikiti 10 hapo. Ma in wasalna ilaiha, kila tulipokuwa tukienda katika misikiti yake, illa warahala ila Dar es Salaam, yeye alikuwa anakimbilia Dar es Salaam. Yani wao hawa sasa wazee wa kukagua sasa, masupervisor hawa wanakuja kukagua miradi kama anavyosema Barahian kwamba hawa wapo kazini. Sawa, basi wakifika pale katika misikiti yao, yeye anachokifanya anaanzisha safari, anakimbia, anaanzisha safari, anakuja Dar es Salaam. Wahasala tahdhiru min ansari sunnati wahasala alkhairu alkathir. Anasema basi tahadhari nyingi tukazipeleka kwa hawa maansari sunna, lakini kadhalika na khairi nyingi ikapatikana. Na kwenda kumalizia hapa leo sasa. Hapa sasa, kisha Abu Muadhi akamtaja mtu mmoja anaitwa Sudi. Sudi naye. Sudi naye ni nani? Hadha min usuli Umaniya. Huyu Sudi kwanza asili yake ni Muomani huyu. Wa huwa naibu Barahian, lakini na yeye ndio naibu wa Barahiani. Sikiliza maneno haya, waqad jaana ila Dari Salami. Sudi alikuja wapi? Dar es Salaam. Yutalibuna, akitutafuta, an nanzila inda hadhihi aljumuiya, yani akitutaka sisi tuweze kufika katika jumuiya yake fi Tanga. Huko wapi? Tanga. Sasa wa annahu mursalun min Barahian, Sudi akasema yeye ni mjumbe katumwa na nani? Na Barahiani. Waqad balaghana, anasema sasa Abu Muadh, Salafi Uchwara, mwandishi wa mtunzi wa kitabu hiki, anasema waqad balaghana anhu mukhalifatun kathira, zilitufikia habari ya kwamba yeye ana mukhalifatin kathira, ana mukhalifati nyingi sana, yani vitu vingi, vingi sana vya ikhtilafu. Faqulna najlisu ma'ahu, akasema tutakaa naye, wanansahahu, na tutampa nasaha. Kisha akasema fajalastu ma'ahu, Abu Muadhi anasema nikakaa naye Barahiani na Sudi, tena ala ajali, haraka sana. Lianni kuntu murtabitan fi daura, kwa sababu mimi nilikuwa nipo katika mizunguko, katika daura, nazunguka hapa na pale kwa ajili ya kufikisha dawa. Wa kana dhalika fi baiti ba'dhi almahriyin, na hicho kikao kilikuwa katika moja miongoni mwa majumba ya wenyeji. Waljalsatu musajjala, na kikao chenyewe kilirikodiwa kabisa hicho kikao. Haya, walladhi ittadaha li, sikiliza hapa, Abu Muadhi anasema kile ambacho kilichonibainikia min khilali kalami likhwani, kutokana na maneno ya wale ndugu ambao tulokaa pale min aljalsa, katika kikao, maa rajuli annahu sudu manhajuhu bilbidai, ya kwamba tumekaa na mtu ambaye anaitwa Sudi, manhaji yake ni manhaji ya bid'a. Famimma raainahu minhu wa sami'na anhu, miongoni mwa mambo ambayo tuliyoyaona kwa Sudi na tukayasikia mambo hayo kwa Sudi, ambayo huyu Sudi ni salafi uchwara na ni naibu wa Barahiani. Wanasikiliza maneno gani kutoka kwa Sudi? Sikiliza vizuri hapa ili upate kuamka. Wameandika wenyewe wakati wanaandika hichi kitabu, sisi hatupo wala hatujui kama walikuwa wanaandika maneno haya. Haya, sikiliza walioyapata kwa Sudi waligundua nini?
Sudi
Cha kwanza, atanu fi ulamai sunna. Sudi alikuwa anawapiga vita sana ulama sunna. Ndio alichogundua kina Abu Muadhi, masalafi uchwara. Kitu cha kwanza alichogundua, aligundua hicho. Wa khususa, na hasa hasa Sudi alikuwa anampiga vita nani? Asheikh Rabiu Almadkhali. Sheikh Rabi walikuwa anampiga vita. Wa sheikhuna Muqbil, na Sheikh Muqbil Sudi alikuwa anampiga vita. Waqad hawala ya awwal al-inkar, mara ya kwanza Sudi alikataa akasema, mimi siwapigi vita hawa. Wa annahu la ya'rifu Sheikh Rabia, na akasema mimi kwanza hata huyo Sheikh Rabi simjui kabisa, sasa nitampigaje vita mtu wa namna hii? Sudi huyo anasema maneno haya. Haya, thumma qala fi akhiri kalamihi, mwisho kabisa wa maneno yake Sudi akasema hivi, inna Sheikha Rabia yakdhubu, hakika Sheikh Rabi ni mwongo sana, anasema uongo huyo ni hatari kabisa. Sudi ni salafi uchwara. Rabiul Madkhali ni salafi uchwara. Sudi kabaini Rabi ni nani? Ni mtu muongo sana. Kwa mujibu wa Abu Muadhi ananukuu maneno yaliokuwa yanasemwa na nani? Na Sudi. Abu Muadhi salafi uchwara, Sudi salafi uchwara. Sudi kamuona Rabiul Madkhali ni muongo sana. Wakati Sudi amemuona Rabiul Madkhali ni muongo sana, na wakati huo huo kabisa na Abu Muadhi naye anamuona Sudi ni muongo sana. Yani sasa hapa hatujui muongo wa kweli hapa ni nani kati ya hawa waongo wawili katika hali. Natisha ndugu zanguni. Kwa hiyo utabaini kabisa katika hawa masalafi uchwara kuwasemea watu uongo ni nguzo katika nguzo zake, na mtayaona hapa, mimi sikuyasema mimi haya, yameandikwa katika kitabu hiki 40 Yauman fi Tanzania. Kwa Sudi akasema Rabiul Madkhali ni mtu muongo sana. Salafi uchwara Anamtuhumu salafi uchwara. Naona hatari hiyo. Haya, la kwenu hili tabu hili, wala sisi hatukuandika hichi. Kwa hiyo mtu akitaka kuja kutoa mishipa ya shingo, na kama yeye ni mkweli, atoe mishipa ya shingo katika kitabu kilichoandikwa na salafi uchwara. Aseme huyu salafi ni muongo, huyu salafi ni mzushi, huyu salafi ana chuki, aseme hivyo, atakuwa amesema sawa sawa. Lakini kwa sisi tunaonukuu, twende sambamba hapa. Kisha jambo la pili ambalo Abu Muadhi anasema alichogundua kwa Sudi, Thanauhu ala Hasani al-Banna walam yunkir dhalika fil majlis, ni yeye kumsifia sana Hasanul Banna na wala hakukanusha hilo kwamba yeye hamsifii Hasanul Banna.
Sudi.
Hasanul Banna na yeye ni katika mlolongo wa hawa masalafi uchwara ujue. Lakini kadhalika qaulu fi da'wati salafia, Sudi ana kauli ambazo anasema kuambia masalafi uchwara wenzake, innaha da'watun shaitania, dawa ya kisalafi uchwara ni dawa ya kishetani. Maneno ya Sudi yameandikwa na salafi uchwara Abu Muadh, ananukuu maneno ya salafi mwenzake anaitwa nani? Sudi.
Sudi.
Sudi anasema dawa hii ya salafia ni dawa ya kishetani. Sio maneno ya Yusufu Diwani, ni maneno ya 40 yauman fi Tanzania. Kwa hiyo kuweni makini sana. Kuna watu hapo kwenye dawa, kumbe dawa yenyewe ni ya kishetani tu. Kwa hiyo lazima kuwa makini kabisa na hizi dawa. Haya, baada ya hapo alisema nini Sudi? Fa aqarra biha, alipowekwa katika kikao sasa, anaulizwa kwa nini wewe unasema dawa salafia ni dawa ya kishetani? Fa aqarra biha, akakiri kwa kusema ni kweli wala sio uongo, tena fil majlis, katika kikao. Lakini sasa akatoa ufafanuzi kwa nini anasema dawa salafia ni dawa ya kishetani. Akatoa ufafanuzi akasema, qala, akasema ani, nina maanisha da'wata salafiyina fi Tanzania. Sikusudi dawa tu salafia kwamba ya maeneo mengine, kwa sababu ya maeneo mengine mi sijui hiyo. Mimi ninachosema kwamba dawa salafia ya kishetani ni hii dawa inayofanywa nchini hapa Tanzania. Hicho ndo ninachomaanisha mimi. Anasema Sudi hivyo. Maneno ya Sudi anasema anachomaanisha kusema dawa tu salafia ni dawa ya kishetani, ni dawa ya wapi? Ya humu Tanzania. Yaani ukimwona salafi yoyote hapa Tanzania anafanya dawa, kwa mujibu wa Sudi, huyo anafanya dawa ya kishetani. Sio maneno yangu, ni maneno ya Sudi aliyonukuliwa maneno haya na Abu Muadhi, salafi uchwara. Lakini kadhalika na salafi uchwara mwenzake anasema dawa ya salafia ya Tanzania ni dawa ya kishetani tu.
Na inukuliwe kwamba ikumbukwe kwamba huyu Sudi huyu yeye ni naibu
wa Barahiani.
Maana yake na yeye kama ni salafi uchwara,
maana yake kauli ya Sudi ndio hiyo hiyo itakuwa kauli ya Barahiani. Naona majambo jinsi yalivyo.
Kwa tunapoziona dawa za kisalafi
kwa mujibu
wao wenyewe wanaozitoa wao na wanaoendesha watu wenye mirengo yao, ni
sah, dawa ya kishetani kwa mujibu wao wenyewe. Kitabu hiki hapa, hiki hapa, hatuzushi wala hatuongezi kitu. Tayib. Lakini sikiliza sasa jambo la nne, difaatu an Ahmad al-Muallim al-Hizbi. Sawa? Ni yeye kwa maana huyu Sudi anamtetea Ahmadul Muallim. Anamtetea an Ahmad al-Muallimi al-Hizbi, anamtetea Ahmad Muallim Hizbi. Qal, Sudi akasema hivi, Abu Muadhi ananukuu maneno yaliyosemwa na nani? Na Sudi. Abu Muadhi salafi uchwara, Sudi salafi uchwara. Sasa msikiliza, alisema nini Sudi? Qal, anasema ana udafiu anhu, mimi namtetea Ahmadul Muallim liannahu shaykhu shaykhi, kwa sababu yeye ni shekhe wa shekhe wangu, ndio maana namtetea. Sasa Abu Muadhi Salafi uchwara anasema maneno haya, wa ilaika ma qalahu shaykhuna Muqbil. Chukua. Abu Muadhi anakuambia sa wewe hapo. Chukua. Sikiliza vizuri ya maneno wewe. Anasema chukua yaliyosemwa na shekhe wetu Muqbil rahimahullah fi Ahmad al-Muallim, akimzungumzia nani? Ahmad al-Muallim. Sawa, anasema hivi, wa musta'iddu mithlu Ahmad al-Muallim an yakuna lahu wajhun sufiyu baina sufiyati. Anasema na namna jinsi ambavyo alivyokuwa huyu Ahmadu al-Muallim, yeye anakuwa sufi pale anapokuwa baina ya masufi. Yani Ahmadu al-Muallim akiwa na masufi, na yeye tabia zake, mazingira yake, mionekano yake inakuwa kama jinsi vile ambavyo unavyoona kina nani? Masufi. Maneno ananukuu Abu Muadhi maneno ya nani? Ya Sheikh Muqbil anavyomzungumzia nani? Ahmadul Muallim. Twende vizuri hapa. Hapa ndo nataka utulize akili sasa ufahamu kitu kizuri hapa. Fahuwa alladhi yuthni ala Abdillahi al-Haddadi. Huyu Ahmadul Muallim anamsifia sana Abdullahi al-Haddadi. Haya, wayuthni ala baadhi sufia, na anawasifia baadhi ya masufi. Wa wajhun islahiyun, na yote anayofanya hivyo ni kwa ajili ya kutafuta nini? Maslaha. Wa hakadha, sikiliza sasa maneno haya, wa hakadha, na hivi hivi, indahu wajhun salafiyun, kuna kaji sehemu fulani anakuwa na mirengo ya kisalafi. Nani huyo? Ahmadul Muallim. Kuna baadhi ya sehemu anakuwa na mirengo ya nini? Ya kisalafi. Ehe, kwa ajili gani? Idha dakhala ila salafiyin ila suudiyati min ajli dirhami wa dinari. Anasema ni kwa sababu gani huyu Ahmadu al-Muallim anakuwa na mrengo wa kisalafi? Idha dakhala ila salafiyin, pindi ambapo anapoingia ila salafiyin, anapoingia kwa nani? Kwa masalafi uchwara. Tena wapi? Ila suudiyati. Masalafi uchwara wenyewe wa wapi? Wa Suudia. Hawa masalafi uchwara wa Suudia, akiingia Ahmadul Muallimu anaingia kwa sababu gani? Min ajili dirhami, kwa ajili ya fedha, yani madirham, wa dinari, na kwa ajili ya madinari. Katika hali za namna hiyo. Haya maneno anayanukuu nani? Unajua, Abu Muadhi, supervisor alikuja kukagua kazi zinakwenda sawa sawa kwa mujibu wa Barahiani. Anasema ni kazi tu hiyo, msiende kwa sababu nyewe mtakuwa mitaji. Barahiani anasema maneno haya. Lakini kadhalika hapa tunaona kabisa Sudi, yani hubana akinukuu maneno ya Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil anamzungumzia nani? Ahmadul Muallim. Kwamba Ahmadul Muallim kwenye usalafi huko anatafuta hela tu.
Hela tu.
Sasa kumbe jiulize swali, kumbe kwenye usalafi kuna hela. Wenyewe walio ndani kabisa kindakindaki katika jambo hili wanajua, ukitaka hela jiunge katika usalafi utapata hela. Sio maneno yangu wala sio maneno ya Hussein bin Diwan. Haya ni maneno ya nani? Abu Muadhi akimnukuu Sheikh Muqbil.
Na hapo Sheikh, nigongelee msumari kidogo.
Tayib.
Ikumbuke kwamba hapa huyu bwana Barahiani anajibu mapigo.
Sahihi.
Baada ya kuambiwa yeye ni mwizi.
Sahihi. Aliba ng'ombe.
Kuone anaonesha kwamba jamani, msiende huko, mtafanya mitaji hapo kazini.
Wapo kazini hawa watakufanyeni mitaji. Ndio anasema idha dakhala ila salafiyin, akiingia kwa masalafi. Tena wa masalafi wenyewe wapi? Ila Saudia. Saudia min ajili adirhami wa dinar, kwa ajili ya madirhamu na madinari. Ukiingia kwenye usalafi madirham na madinari unapata katika hali za namna hiyo, ila akhiri kalam, mpaka mwisho wa maneno yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utapata kufahamu. Anasema kadhabahu faqad ittadaha annahu kadhabu. Wanaanza kutuhumiana sasa uongo. Kama kawaida ya masalafi uchwara jinsi walivyo. Salafi uchwara ukiongea jambo atakwambia uongo huo.
Yaani ukitaka kumjua salafi uchwara wala usipate tabu.
Kazi rahisi tu.
Ongea jambo lolote lile, ye awe analijua au awe halijui, neno lake la kwanza uongo.
Uongo.
Huyu muongo sana, huu uongo. Ndio masalafi uchwara walivyo. Sasa sikiliza maneno haya, wakaanza kusema huyu jamaa muongo sana. Warahimallahu shaykhana, na Mwenyezi Mungu amrehemu nani? Shekhe wetu.
Shekhe wetu.
Hina qala, aliposema hivi shekhe huyo Muqbil wana mnukuu, alisema maneno haya. Alisema hivi, min arkani lhizbiyati, katika nguzo ya mahizbi. Ukisikia hizbi ni masalafi uchwara.
Uchwara
Alkadhbu ni nini?
ni uongo
Uongo. Muqbil anasema usalafini ndio kwenye kuna nguzo ya uongo, watalbisu, na kuchanganya changanya mambo katika nini?
ya uongo. Mambo sasa
Uhizbi. Manake na uhizbi ni kundi moja katika makundi ya usalafi uchwara.
masalafi uchwara
Kwa hali hiyo sasa, nguzo ya kwanza ni nini?
uongo, kuchanganya changanya mambo
Uongo. Na nguzo ya pili ni talbis, kuchanganya changanya mambo, wal khiyana. Na nguzo ya tatu ni uhuni au kuwafanyia watu khiana. Hizo ndio nguzo zinapatikana katika usalafi uchwara kwa mujibu wa 40 yauman fi Tanzania.
Usalafi uchwara fi Tanzania.
Ndugu yangu, ni bora kubaki kuwa Muislamu tu, inatosha katika hali za namna hiyo.
Muislamu tu.
Haya, fabaada an nasahtuhu, baada ya kumpa nasaha sasa, akapewa nasaha nani? Sudi.
Sudi.
Qala, akasema insha Allah astafidu min hadhihi nasiha. Sudi akasema kumbe amnijui nyinyi. Haya, ili niondoke hapa, acha nioneshe kama nawakubalia.
Nimekubali.
Sasa inshallah nitafanyia kazi hizi nasaha. Akasema hivyo, nitafanyia kazi hizi nasaha.
Kazi.
Wa baada ya umaini, baada ya siku mbili tu, kidume kikaanza kuwapa majina ajabu ajabu wale jamaa.
Watu wana hatari hapa.
Wallahi hawa watu wana hatari sana. Lakini haya mambo yakaendelea mpaka katika mji wa Morogoro. Kisha namalizia hapa sasa, sikiliza maneno. Kisha wanasema hivi, Sudi, Abu Muadhi huyo anamnukuu tena Sudi, anasema Sudi huyu mutalassisun, mutalassisun, mwizi mwizi.
Sudi.
Sudi na yeye anaingia katika wizi.
Mlango wa wizi.
Abu Muadhi salafi uchwara, Sudi salafi uchwara, lakini Abu Muadhi anamtuhumu salafi uchwara mwenzake ni nani?
Safi uchwara. Mwizi.
Mutalassisun, mwizi mwizi.
Mwizi mwizi.
Hiyo ukurasa wa 33 sasa. Unamkuta nani?
Mwizi mwizi.
Mwizi mwizi. Sudi huyo. Kule tulimuona Barahiani mutalassisun, mwizi mwizi.
Mwizi. Mwizi.
Alafu hapa tunamuona sasa Sudi naye mwizi.
Sudi. Mwizi. Kwa hiyo ni wezi walikuwa kwenye mrengo mmoja.
Sahihi. Kwa hiyo kumbe huku katika usalafi wizi ni mwingi sana, hatari sana eh?
Mkubwa sana je.
Tena mutalassisun ala amwali nnas, anaiba hela za watu, huyo ni hatari kabisa.
Sudi huyo.
Sudi huyo. Na Sudi inawezekana kama amejifunza kule kwa mwalimu wake Ahmadul Muallim, kwa sababu Ahmadul Muallim akiona kuna fursa pale ya kuingia katika usalafi apate hela, mwanaume anaingia kuchukua hela.
Sababu anabadilika.
Sasa Sudi inawezekana naye kachukua habari za mwalimu wake, kwa sababu kaifa yakunu almuallimu yakunu talamidhuhu, jinsi anavyokuwa mwalimu na wanafunzi wake wanakuwa hivyo hivyo mzee.
Anapita pita. Wafunzi wake.
Sasa fa inna indahu, hakika huyo kwake, yani watu walifika mpaka kwa Sudi. Kwake huyo Sudi makanun, kuna sehemu yualiju lmamsusin ana bilmali, anawatibia wenye mashetani kwa hela. Tena tiba yake yenyewe sasa, hiyo tiba ndio wizi sasa. Kutibu sio tatizo. Bali wao wanasema aina ya ile tiba yenyewe, tiba yake ni tiba gani? Sikiliza vizuri. Wa tariqatuhu, na njia yake ya kuibia watu. Fi dhalika annahu yash'alu alkomputar, anachokifanya anawasha kompyuta yake. Sudi huyo anatafuta namna ya kuiba, anawasha nini?
Ya kupiga kompyuta.
Kompyuta. Thumma yushabbiku samaati ila udhuni kulli maridhin, kisha anachukua anaweka headphone katika sikio la kila mgonjwa. Hasomi yeye. Anachokifanya thumma yuhawilu alquran, kisha baada ya hapo sasa anaweka Quran min surati ila suratin wa min maridhin ila maridhi, sura moja mpaka katika sura nyingine. Kinachosoma ni nini?
Ni kompyuta.
Kompyuta. Ndio wizi wake anapoibia hapo, kuwawekea watu headphone.
Phone.
Alafu kadhalika anawekea hizo headphone zake na anawasha kompyuta. Msomaji sio yeye, ye kakaa pembeni, alafu anachukua hela. Mwizi mkubwa huyu, kwa mujibu wa masalafi uchwara wenzake. Jamani, hii ni hatari sana. Hawa ndo wanajipiga kifua, sisi tupo katika manhaji sawasawa, haya ndo manhaji ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Wezi, kumbe ni wezi wezi hawa, wezi wakubwa hawa.
Wezi tu,
Kwa mujibu wao wenyewe wanatoleana siri, na huko mbele ndo kuna tisha zaidi. Ehe, wa akhira aqul, na mwisho anasema hivi Abu Muadhi, nasema hivi arun ala man yudafiu an ansari sunna, aibu sana kwa mtu ambaye anawatetea kina Barahiani, aibu mno kwa mtu ambaye anatetea kina Barahiani. Wayuthni alaihim khairan, akiwaelezea kwamba ni watu wa kheri hawa. Hiyo ni aibu kubwa sana. Yaani wewe ukisema Barahiani, Sudi na wenzake hawa, ukasema ni watu wa kheri, ni aibu, aibu kwisha kazi kabisa. Baada ma samitu an akhbarihim fi Tanzania, Abu Muadhi anasema baada ya kusikia habari zao huko Tanzania, hawa ni watu ambao hawatakiwi kabisa kusifiwa katika jambo la kheri kabisa hawa. Hawa sio kabisa. Wakati huo Barahiani na anasema hawa kina Abu Muadhi ni watu wamekuja kwa kazi maalum kwa ajili ya hela tu hawa. Lakini wakati huo huo na wao wanasema hawa kina Barahiani ni wezi tu hawa. Unaona jinsi mambo yanavyokuwa. Hawa ndio ambao wanaosema ya kwamba wao wapo katika manhaji sawa sawa. Ndugu yangu, mimi nakunasihi, baki kuwa Muislamu, fata Qur'ani, fata sunna za Bwana Mtume Muhammad bila kujinasibisha na kikundi chochote.
sallallahu alaihi
Na hapa namalizia hapa sasa, bila kujinasibisha na kikundi Namaliza hapa ndugu zangu, naenda haraka haraka sana hapa.
chochote.
Ukitazama, kwa nini tunakuambia ubaki katika Uislamu? Kuna swali la msingi. Kuna watu huwa wanasema kwamba wao wanajinasibisha katika usalafi uchwara, yani wanajiita masalafi kwa sababu ya kujitofautisha baina ya wao na watu wa bid'a. Ndio maana wakatengeneza nini? Jina la usalafi uchwara. Lakini haya matendo aliyafanya Mtume.
Swali hilo.
Wapi Mtume alibadilisha jina la Waislamu akaita kwa jina lingine kwa sababu wanafiki walikuwepo wakati huo na wao wanajiita Waislamu. Kwa hiyo hili tukio tu la kubadilisha jina ni kosa, halipo na halikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo unaposema unafuata Qur'ani na Sunna, sunna ya nani na Qur'ani gani hiyo ilokuruhusu wewe ujiite salafi uchwara? Ni nani? Sasa sikiliza. Anasema madha faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam was-sahabatu lamma dhahara al-munafiqun, walifanya nini masahaba na yalifanya nini mtume pamoja na masahaba pindi ambapo walipodhihiri wanafiki katika zama zake mtume? Lam yughayyiru al-isma abadan, hawakuwahi kubadilisha jina hata siku hii, Mtume hakubadilisha jina kutoka kuwa Muislamu ili awe Muislamu safi anayefuata Qur'ani na Sunna, eti awe na jina fulani.
hata siku moja.
Hichi hakufanya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukijiita jina umetoka nje ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Baki kuwa Muislamu, fata Qur'ani na Sunna katika shiari al-Islami. Basi khalas. Ukisema mimi salafi umeshatoka nje ya utaratibu wa Qur'ani na Sunna, kwa sababu Mtume hakufanya hivyo. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa sammakumul muslimin. Yeye ndio Allah amekuiteni nyinyi kina nani? Waislamu. Khalas. Wabaqiya alismu muslimin, na likabaki jina Waislam, la musliman sunniya wala musliman salafia wala shay. Na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mimi ni Muislam sunni wala mimi ni Muislam salafi. Hakusema hivyo Bwana Mtume Muhammad. Wewe umepata wapi kusema mimi salafia? Umepata kwa nani? Mwenyewe Mtume ambaye bila shaka ndio anaijua vizuri dini zaidi na anawajua wanafiki vizuri zaidi, hakujiita jina. Wewe unakwenda kujiita jina, umetoa wapi? Baki katika Uislamu, achana na haya makundi. Hii ni miradi ya watu. Barahiani kaishasema ni mradi huo, lakini kadhalika na Abu Muadhi anasema kwamba wanaoingia katika usalafi ni kwa ajili ya madirham na madinari katika hali za namna hiyo.
Lakini akaja huyo Wakaja huyu bwana mkubwa huyo, yeye ndio anayefuata baada ya Barahiani, akasema Sudi masalafi uchwara hawa ni ushetani tu.
Sudi. Sahihi. Akasema wazi kabisa masalafi, yani dawa salafia ni ushetani.
Salafi ushetani tu.
Akasema wazi katika kitabu chake. Kwani tunasema sisi tulikuwepo si wakati wanafanya hicho kikao?
Nanukuu.
Si wameandika wao wenyewe, wametoa habari zao wao wenyewe. Kwa hiyo majambo yanakwenda kaifa. Lakini kaifa mayazu almunafiqin? Je, wakati wa mtume waliwatambua vipi wanafiki?
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliwapa majina kwamba wale ni watu wa bid'a, ili sisi tuwe watu wa sunna, wale ni watu wa bid'a. Mtume alifanya hivyo na masahaba alifanya hivyo. Anasema bil amali, waliwatambua wanafiki kwa nini?
Kwa matendo.
Kwa matendo, walqauli, na kauli zao, la bil ismi aljadidi, si kwa kuwapa jina jipya kwamba wale watu wa bid'a. Ukisikia mtu anasema wale watu wa bid'a, huyo katoka nje ya utaratibu wa Qur'ani na utaratibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hakuna sehemu Mtume aliwaita watu fulani nyinyi ni watu wa bid'a, hakuna, hakuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullahi ila akhiri alaya, yani ismuhum muslimin, majina yao yatabaki kuwa ni Waislamu hata kama watakuwa ni wanafiki fi dhahir, lakini Allah fadhahahum bil ayat, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafedhei kwa nini?
Wanafiki
Kwa vitendo vyao.
tendo vyao.
Na aya zimeeleza sifa za watu wanafiki, lakini hawakutajwa majina, we mnafiki, we mnafiki, wale wanafiki, hakuna. Bali sifa, mtu akiwa na sifa hiyo ndo anajibebea hiyo sifa katika hali za namna hiyo. Hal qala sahabatu nahnu muslimina sunna? Je, masahaba waliwahi kusema sisi ni Waislamu ambao tunafata sunna? Masahaba waliwahi kusema hivyo? La, litamyizi anfusihim, ili kujitofautisha minal munafiqina, na wanafiki. Waliwahi masahaba kusema hivyo? La, kanu yaquluna nahnu mu'minun, walikuwa wanasema sisi ni waaminio. Nahnu almuhajirun, waliohama na mtume kutoka Maka kwenda Madina walikuwa wanasema sisi ni muhajirin. Na wale ambao waliompokea bwana mtume pale Madina walikuwa wanasema sisi ni ansari, ndio walikuwa wanasema hivyo.
Ansar,
Walmunafiquna kanu yaquluna nahnu muslimun, wanafiki pia nao walikuwa wanasema sisi ni Waislamu.
Waislamu,
Waislamu walikuwa wanasema sisi ni Waislamu.
Waislamu
Wa maa dhalika makhtarau isma jadidin, pamoja na hivyo hawakuanzisha jina jipya. Nyinyi kujiita salafia mmetoa wapi? Utaratibu wa nani? Baki kuwa Muislamu, achana na vikundi, mradi wa watu unawaingizia pesa, kwa mujibu wa Barahiani kitabu 40 yauman fi Tanzania.
fi Tanzania.
Namaliza hapa. Katika hali za namna hiyo tukifanya khulasa tu, sawa? Khulasa inakuwaje? Almunafiquna laisu hujjatan litaghyiri ismi almuslimin, kuwepo kwa wanafiki, kuwepo kwa watu wanaofanya bid'a sio hoja ya kubadili jina kutoka kuwa Waislamu kwenda katika jina la usalafi au jina lingine, sio hoja. Kwa nini? Alhalu kan, kwa hali yoyote itakavyokuwa, atamassuku bidalili la taghyiru lismi, ni wewe kuambatana na nini? Na dalili tu, na sio kubadili jina.
Jina
Sikiliza Allah anasemaje? Waman yushaqiqi rasula, yoyote yule ambaye atakuwa na mashaka akamshakia sana bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani mtume hakujiita salafi, wewe unajiita salafi. Mtume ameacha watu wabaki kuwa Waislamu tu. Tena min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya kubainikiwa na mwongozo au uongofu kutoka kwa Allah. Mwongozo ni nini? Ni Qur'ani.
Qur'ani.
Qur'ani hiyo ambayo inamshukia bwana Mtume Muhammad, Mtume anatoa mwongozo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani inasema huwa sammakumul muslimin, kawaiteni nani? Waislamu.
Waislamu
Ndio Qur'ani ishatoa mwongozo. Usalafi umeutoa wapi?
wapi?
Baki kuwa Muislamu, usijinasibishe katika kikundi chochote, miradi ya watu hiyo. Lakini kadhalika wayattabi ghaira sabili lmuminin, Allah anasema na hawa watu wa namna hii wenye mashaka na bwana mtume, hawa wanafata njia isiyo ya waumini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona mama, wanafata njia isiyo ya Waumini watu hao. Tena nuwallihi ma tawalla, Mwenyezi Mungu anasema tutawaacha wajazane huko katika njia hiyo isiyo ya waumini. Leo hawa masalafi uchwara wanajazana katika kinachoitwa nini? Usalafi. Unaona kazi? Jambo ambalo halikufundishwa na Mtume, halina maelekezo hayo, lakini wamejipa jina, wanajiita masalafia.
Na ndio wako kwenye usalafi wao.
Sahihi. Mwenyezi Mungu anasema tutawaacha huko huko na mwisho wao wanuslihi jahannama wasaat masira, na tutawapeleka motoni. Na ni mafikio mabaya. Mungu anasema haitakiwi hayo masala, baki kuwa Muislamu. Haya makundi makundi haya majina majina haya miradi ya watu, kwa mujibu wa Barahiani kitabu 40 yauman fi Tanzania, kwa mujibu wa Sudi kitabu 40 yauman fi Tanzania, kwa mujibu wa Abu Muadhi kitabu 40 yauman fi Tanzania. Sio maneno yangu, bali ni maneno ya 40 yauman fi Tanzania, kitabu kilichoandikwa na bwana kilichotungwa na Abu Muadhi Hussein ibn al-Hatibi, kikafanyiwa kikaandikwa na Yahya ibn Ali al-Hajuri, kaandika maneno haya. Sasa lazima tuwe makini ndugu zanguni. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukuambia akhui, ndugu yangu ambaye unatufuatilia, tunajaribu kukuzindua. Yote haya tunasema kwamba siku zote mfahamu usalafi, uchwara, bila shaka wala wasiwasi, ni mpango wa watu, ni kazi ya watu, ni mradi wa watu. Baki kuwa Muislamu, Mola atakurehemu wewe pamoja nasi, Mola atatusamehe sisi pamoja nawe. Baki kuwa Muislamu, kwani ukibaki kuwa Muislamu unaharibikiwa na nini?
Hakuna tatizo.
Ili swala la kusema mimi ni salafi, yule ni mtu wa bidaa, umetoa wapi? Wapi? Kuweni makini kabisa. Utakuja unasomewa hadithi ile ya Mtume wakati Mtume anaumwa, yupo katika kitanda cha umauti, fa innahu ni'ma salaf ana lak, ndio mtu akwambia no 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 no. Sasa kwani Mtume aliposema neno ana ni kasema hilo tu ana salaf? Mbona maneno alisema ana ana ni mengi tu eh?
Na katika hayo mengi
Ana wakafilul yatim, mimi na yule ambaye kwa nini tuseme kwamba kuna watu wanaitwa walezi? Kwa sababu gani? Mtume asema ana wakafilu, unaona, mimi na anayemlea yatima. Unaona maneno aliposema ana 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 Mtume ni mengi tu. Sasa yote tukitaka kuchukua hivyo hivyo,
Anakuwaje hapa?
Itakuwaje sasa? Itakuwa dini tena hiyo au kitu gani tena hicho? Kwa hiyo inshallah, ndugu zanguni, mimi ni kuombeni tubaki katika utaratibu. Tutakwenda kuangalia katika vipindi vijavyo katika Muassasatul Khairia. Abu Muadhi huyu Salafi Uchwara alizungumza mpaka Muassasatul Khairia. Muassasatul Khairia ambayo makao yake makuu ni Morogoro na yanaongozwa na Arifu Nahadi. Utaona jinsi walivyomuongelea Sheikh Arifu, namna walivyomzungumzia vibaya humu. Na watu wana kejeli za ajabu sana hawa watu. Kisha baada ya hapo tutakwenda utaona sasa ile mauzauza yao namna walivyowakejeli wa Tanzania na walivyokejeli nchi ya Tanzania. Ni hatari sana hawa watu. Hili tabu hili lina mauzauza mengi sana akhui Sheikh Hussein bin Diwan. Tutaendelea tuone manyangarakata yaliyojazana humu katika hali za namna kadha inshallah.
Ndugu yangu ambaye umeanza kutufuatilia kuanzia hapo awali mpaka kufikia hapa tamati kubwa kabisa kipindi hichi cha habari zenu tunazo Uwahabi Mtawala wa Katoliki, ni kutaka tu kuzindua wewe ambaye umejikita katika usalafi uchwara bila kuelewa kwamba wewe ni mmoja katika mtaji. Kila unaposhawishiwa na ukaingia tayari picha yetu kuingia kwako inatumwa na wenzako wanaingiza mishahara, pesa zinaingia kupitia wewe. Lakini pia kuna ambazo pesa zinakusanywa ndani ya nchi na zingine watu kutoka huko Saudia. Na ukiona penyo salafi yote anayeona kuna mahala kuna kupatikana kwa pesa, basi habaki kule, atakuwa ataenda sambamba na wale watu ili avune pesa. Na hii ndio namna ambavyo naweza kusema kwamba hawa jamani watu hatari sana, wamekaa katika engo ambayo ni ya kupata tu hasa duniani. Akhera hiyo sio mpango wao. Wao wanataka wapate duniani, wale duniani wamalize duniani. Kwa sababu kwa mchezo ambao wako nao si mchezo mzuri sana, na unaweza kuona namna ambavyo tuhuma wanavyotuhumiana. Ukiwa kichwa chako kinafanya kazi vizuri, utabaini kwamba kuna tukio gani ambalo linaloendelea kunako genge hili la usalafi uchwara. Na yote kwa yote tu, mimi ni jaribu nikwambie ndugu yangu, Jitahidi sana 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 kuwa Muislamu tu, achana na habari hii za kuwa genge hili wewe unaitwa hivi unaitwa vile. Hiyo ni miradi ya watu walioanzisha hayo, kwa sababu wanaonufaika ni wao kule, kwa sababu wanajua vyanzo vya kuanzisha na wanaolisimamia ni kina nani, wanajua vizuri. Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe Muislamu tu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie rehema zake na atupe nguvu zake, lakini pia tuzipate fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu kupitia Uislamu. Chana habari ya kuwa mimi salafi, mara ule mtu wa bid'a, mara vitu gani. Hizo ni hadithi tu watu watengeneza ili kuonekana kazi wanazozifanya zinafanyika, na ili mishahara ikitaka kulipwa walipwe vizuri, kwa kazi za watu zitakuja kukaguliwa na uendeshaji namna ulivyo unaendaje katika hali za namna hiyo. Kwa kubwa tu nikwambia ndugu zangu, hizi ni nasaha ambazo tunajaribu kupewa ili kuzinduka kuna genge hili la usalafi uchwara. Lakini pia usisahau kwamba sisi tuna vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii, na Mwenyezi Mungu akipenda kila Alhamisi tunakuwa na jukwaa. Jukwaa la lijalo itakuwa jukwaa moja la moto sana. Mimi nikwambie tu siku Alhamisi basi iwe ni siku pekee ambayo utakuwa unaifuatilia sana, sababu ziko mada adhimu na mada tamu kweli kweli zitakuwa zikiendelea kujiri siku baada ya siku, hasa kila Alhamisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu
tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
tunazo. la Kikatoliki.